Ilikuwa ni majira ya usiku katika sehemu fulani kwa Korea wanaita Chumyongi. Usiku ule kuna bwana mmoja alikuwa anachungulia mahali, anashuhudia wanandoa wawili wakiwa katika burudani safi, yani wakiwa katika mapenzi motomoto, mapenzi mazito. Wanakwenda kulala majira ya usiku. Beba mke wake kwa upendo mkubwa anampeleka kitandani, lakini ghafla jengo lote likakata umeme.
잠깐만, 내가
Ilikuwa ni ghafla sana, mkewe mume ikabidi amwage mke kwa moja, nikacheki main switch kuna shida gani. Mama naye hakuwa na budi kuwasha mishumaa ili kupatikana mwanga huko ndani. Pilika pilika zinaendelea. Ghafla mwanamke alisikia kishindo kizito sana kwa upande wa nje. Anachungulia kwa makini, ajaribu kuuliza nini, eh?
뭐야?
Lakini anashangaa mume wake analetwa ametekwa nyara, afu akaambiwa tulia. Ule mwanaume alipigwa sana kazimia. Baada ya kuzimia, huwezi kuamini mwanamke alitendewa kitendo cha kinyama mno. Alibakwa balaa na kipigo kikali. Ujamaa alitenda unyama wa kutisha, ajulikani ni nani. Kituo cha polisi cha Chunjo polisi, hii kesi ilikuwa ni nzito kwa kipindi cha karibu miezi kama 6 iliyopita. Kuna kesi za kubakwa mabinti wa chuo wanne, lakini tukio la ubakaji lilikuja kusitishwa.
개월 동안 갑자기 당을 골라
Yaani huyu mbakaji inaonekana ni mmoja alikuja akaacha miezi 6 hajafanya shughuli yake. Lakini katika siku za karibuni hapa ama siku 15 zilizopita, inasadikika pia kuna watu wa aina tofauti na wanafunzi, yani mabinti wa kawaida waliweza kubakwa.
피해자 최유림, 나이
Kuna binti anamuita Chorium alikuwa na miaka 34, yeye alibakwa akiwa pamoja na boyfriend wake.
머리를 가격당했어요.
Baada ya boyfriend wake kupigwa basi akabakwa.
이전 피해자고
Sasa bwana mkubwa anauliza, mna compare vipi? Mnawezaje kuamini kwamba ni huyo huyo mhusika ndo amebaka miezi 6 iliyopita mwanafunzi wa 4 na bado aliendelea baada ya miezi 6 kubaka?
같은 놈 짓이
Wanasema kuna voice record huwa jamaa akifanya mambo kama hayo wanaacha. Na vielelezo vingine ambapo polisi walivikuta vikabainisha kwamba mbakaji wa kwanza na mbakaji anayebaki kwa kipindi cha sasa ni yule yule, kwa sababu pia walipima DNA.
성문 거예요.
범인이 메시지
Sasa kazi kubwa ya polisi ni kujiuliza maswali kwamba huyu mtu anabaka kwa ajili gani na ni nani?
마치
Kazi yao moja tu, kumkamata. Kituo cha polisi cha kawaida ambacho nakiita Chuyong Police Station walishindwa kazi, ikabidi wawape ili jukumu askari wa National Criminal Investigation.
아직
Sasa nao wamebeba hii kesi, wanataka kufanyia uchunguzi zaidi.
범인이 고의로 목격자를 남겨뒀다는 거야.
남자친구가 현장을 목격.
Pengine anafanya kwa sababu maalum,
남자친구가 그 자리에 있어 투명한 상태.
wengine anasema kwa sababu kuna sababu nyingi za kuishi, lakini lazima tufuatilie moja baada ya jingine. Chochote ambacho tutakiona kinafanania na hili tukio tutalichimba kwa undani zaidi.
하고 있어요. 진술만 봐도 대부분 모호한 답변들 뿐이고요.
숨소리가 거칠고 날카로운 외모에 모자를 썼다고만 진술되어 있네요.
동종
Wanasema kwa maelezo ya mgonjwa ambaye kwa sasa hivi majuzi tu alibakwa, mpenzi wake alipigwa na kuzimia.
DNA를
Anasema hakuona sura isipokuwa mwanaume alikuwa amevaa cape. Anakumbuka toleo na cape ila sura hakuona.
30대 피해자인 정진이와
Sasa anasema miezi 6 iliyopita pia baina ya mabinti waliweza kubakwa
완전히 다른 유형의 범행 대상을 선택했어.
ni mabinti ambao walikuwa karibu kama sura zao zinafanana na miaka kama vile inafanana.
폭행을 멈췄던 그 시간이 범인의
Lakini jamaa alisitisha kubaka katika kipindi cha miezi 6,
그걸 알아내요.
유림 씨.
ikapita pap bila kufanya tukio. Ameanza tena hivi karibuni siku 15 zilizopita. Sasa wasema tusiongee sana, hebu tugawane kazi.
나는
Wakasema Nana, sisi tutaelekea kituo cha polisi cha Chunjo. Nana anasema lakini sinabaki kwenye mitambo inakuwaje? Naomba leo inabidi utembee. Wengine wakaagizwa waelekee maeneo hospitali kwenda kumuona yule mgonjwa. Sasa uchunguzi umeanza rasmi kuipeleleza kesi hii. Ndani ya basi kubwa la NCI, National Criminal Investigation, wakiwa wanaelekea kwenye kituo kidogo cha polisi cha Chumyongi, bado walikuwa wakizidi kudiskasi. Unajua kadiri unavyozidi kuongea ndipo unapopata mafunuo zaidi, hasa katika jambo ambalo linakusumbua.
까지 아무도 몰랐고요.
놈이 집안을 어떻게 들어갔을까?
Anasema mtu inaonekana anasoma ramani kwanza.
에서 범행을
Maana mtu paka tukio la kumbaka mtu lazima kwanza atakuwa anamjua.
자신이 초대
Hawezi kubaka mtu asiyemfahamu. Lazima atakuwa ameshamwona mara mara.
전과를 가지고
Anasema lakini tumejaribu kuuliza majirani wa pale, hakuna hata mmoja anayetuambia kwamba kuna mtu anayesuspectiwa, yani hakuna mtu wote aliyehisiwa katika ile tukio.
아닐 것. 범인은 피해자들을
Shida ni kwamba wajui ni mtu wa namna gani, ni mrefu ni mfupi, isipokuwa kwa maelezo ya mmoja anasema kwamba anavaa kofia. Haya.
사실 최유림 씨가 거주하는 팔복로 일대가 2시간가량 정전된 걸로 확인됐어. 범인은 피해자가 어둠 속에서 공포를 느끼는 그 순간을 이용해 범행을 저지른 거야.
범인은 피해자가
Sasa wakati huo kwenye basi wanapiga stori hizo, wakati huo bibi Sono yuko na mwenzake nao wanaelekea hospitalini, nao wanajadili vile vile. Kadiri wanavyozidi kuongea wanazidi kupata mafunuo kuhusu hii kesi.
그 사이에 집 안으로 들어간 거고.
Sasa kituo cha polisi cha Chungyong
홍상미 팀장입니다.
alikutana binti moja anaitwa Hong Sang. Yeye ndo msimamizi wa kesi kwenye hichi kituo, na anasema ana timu yake ndogo, ingawa so perfect sana katika uchunguzi wa masuala ya ubakaji.
저희
Kwa walikuwa wanaomba kuungana kabisa na hichi kitengo cha CNA kwa ajili National Criminal Investigation kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
있다고 생각했습니다.
Wanasema mpaka sasa hatujajua ni kwa nini mbakaji kabadilisha target. Mwanzo alikuwa anabakaga wanafunzi tu mara kwa mara, lakini baadaye akabadilisha target.
들 다시
Sasa hivi abaki tena wanafunzi, kashabaka watu zaidi wanne katika rika tofauti tofauti.
있었어.
피해자들과 얘기를 많이 나누셔야 할 겁니다. 아무래도 여자 요원이 더 도움이 될 겁니다.
Tulichokigundua kingine ni kwamba muuaji ni mbakaji huyo ni mrefu yapata kama mita 3. Ni mtu mwenye urefu wa sentimita 30 mpaka 28. 28 mpaka 30. Sasa hospitalini huyo ndo binti ambaye alibakwa mara ya mwisho na mume wake alipigwa kazimia.
시도했다고 들었어.
Huyo hapa ndo wa mwisho kabisa ambaye tuliona tukio la kwanza pale movie inapoanza. Wanamuita Choriuni.
저희는
Binti alijaribu kumwambia Choriuni, tafadhali, sisi ni askari wa NCI.
혹시 범행 당일에 대해
Unakumbuka chochote kuhusu ule usiku wa jana? Binti anatikisa kichwa. Akamwambia najua ni ngumu sana, lakini jitahidi kukumbuka tafadhali.
범인 얼굴은 기억나십니까?
Unakumbuka uso wa mhalifu? Binti, kile kitendo kilikuwa ni cha ghafla sana.
눈을 감으면
Anasema kila ninapofumba macho basi naona uso wake,
몰라요. 이제 눈을
na ninapoona uso wake nashindwa kuvumilia, najisikia vibaya mno. Tafadhali naombeni mniache. Ni mapema sana, binti angeachwa kwanza. Aliomba, tafadhali naombeni tu mniache please.
괜찮.
Kabasi, hamna shida, usijali, usijali.
여기까지 하죠. 다음에 다시 오겠습니다.
Walimtuliza, usijali, sio na mashaka kabisa, tutakuja baada ya kujisikia fresh zaidi.
음성 성분 분석을 해봤는데요.
Sasa tunakuja huko, wanasema sauti tuliweza kuipata
아마도 범인은 피해자들의
na tulifahamu kwamba urefu kidogo wa mtu at least.
1년 동안 피해자 주변을 탐문하고 조사해본
Hii ni upelelezi wa awali wa askari polisi wa kawaida. Kwa wanajaribu kuwaingizia wa kitengo kikubwa cha National Criminal Investigation ili waende sambamba.
만 거야. 상당히 호감형인 외모에 말솜씨를
Kwanza wanasema huyu jamaa huyu anatafuta mabinti wenye sura nzuri.
보강 없이 돼 있기 때문에 기억을
Cha pili,
누구나 만날 수 있는 사람이라면 가능하겠죠. 예를 들면 부동산
wanahisi pengine mtu huyu ni mtu ambaye huwa yupo karibu sana na wanawake. Ndio maana amekuwa anapata nafasi ya kuwabaka mara kwa mara. Mara mabinti tofauti tofauti wamekuwa wakikutana tukio kama hilo na mbakaji ni huyo huyo.
연령대, 연관성이
Ila kwa kipindi cha awali mabinti waliweza kubakwa kidogo, walikuwa na different age, yani rika tofauti tofauti.
피해자들의 일상과 관계되는 어떤 직업이나 생활 반경을 가지고 있었다는 얘기가
Basi lazima mtu atakuwa ni mtu anayefanya kazi karibu na mabinti. Hebu tuanze kwanza upelelezi wa kina kuhusu watu walio karibu na mabinti, wanaofanya shughuli ambazo zinakuwa na ukaribu na wanawake zaidi. Sasa wakati ule mabinti wametoka ule hospitalini wameshindwa kumhoji yule mgonjwa, inabidi warudi tena kwa mkuu, watoe taarifa, warudishe mrejesho.
범인은 친숙하게 지켜보다가
Hawa nao wanawaza sasa, hawa watu watakuwa ni watu wa namna gani?
순간에
Ni watu ambao labda wanafanya shughuli kama hizi kwa karibu na wanawake mara nyingi.
범인은 피해자뿐만이 아니라 도 쉽게 접근할 수 있는 사람이란 거죠.
Kama huyu hapa, shughuli zake labda kuuzauza vitu vya wanawake, anakuwa karibu na wanawake. Kwa hiyo katika ile hali ya kutoa huduma kwa wanawake, basi amejikuta Labda hapo ndo anakuwa katika hizi nadharia za kufikiri.
이 사람이면